Jarida la New Yorker linaripoti shutuma nyingine ya manyanyaso ya ngono dhidi ya Brett Kavanaugh aliyeteuliwa kushika wadhifa wa jaji wa mahakama kuu. Jarida hilo limeripoti kwamba maseneta wawili wa Marekani wanachunguza madai ya mwanamke kwamba Kavanaugh alivua nguo zake wakati wa sherehe iliyofanyika katika chuo kikuu cha Yale mwaka wa masomo 1983 na 1984. Madai mapya yanakuja wakati kuna madai ya mwanamke mwingine kunyanyaswa kingono na Kavanaugh mwaka 1982. Kiongozi wa upinzani nchini Maldives Ibrahim Mohamed Solih amejitangaza mshindi wa uchaguzi wa urais uliokumbwa na utata. Solih anadai kwamba anaongoza kwa asilimia 16 huku asilimia 92 ya kura zilikuwa zimehesabiwa na kumtaka rais aliyepo madarakani Abdulla Yameen kukubali matokeo hayo. Wafuasi wake wameimba nyimbo za kumsifu na kufurahia ushindi wake. Na wakati viongozi mbalimbali kutoka pembe zote za dunia wanapokutana katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, maafisa wa ngazi ya juu wa serikali kuu ya Marekani wanasema kwamba Rais Donald Trump yuko tayari kukutana na kiongozi wa Iran iwapo Iran ipo tayari kubadilisha mwenendo wake na kushiriki majadiliano yanayojenga. Matamshi hayo yanakuja wakati Iran inalaumu Marekani na washirika wake kwa kushambulia gwaride la kijeshi la Iran siku ya Jumamosi na kusababisha vifo vya watu 25.